Watu wakajua kwamba Ali amekusha kufa. Watu wakakusanyikana nyumbani kwa Ali. Aqbala rijalu wannisau yahrauna afwaja, watu makundi kwa makundi wakawa wanakuja nyumbani kwa Ali. Sahu sayhatan adhima, kilio kilikuwa sio cha kawaida. Irtajat lkufatu biahliha, Kufa ilitikisika. Kathura albukau wannahib, kilio kikawa kikubwa, maombolezo yakawa mazito, fujo zikasikika. Siku aliyokufa Ali, kayaumi mata fihi Rasulullah, ni kama ile siku aliyokufa Mtume Madina. Taghayyara ufuqu samaa, mbingu ikabadilika. Sumia aswatan wa tasbihan fil hawa, sauti ikasikika, zikawa zinasikika tasbihi katika anga. Washtaghalu binniyahati ala limam, watu wakawa wanashughulika kumlilia imamu. Naam, kullu shay'in baka lifaqdih, kila kitu kililia kwa sababu ya imam. Bakatu samai biddimai thalathata ayyam, mbingu ililia kwa damu siku tatu. Walam yurfaa hajar, na alipokufa Ali halijanyanyuliwa jiwe lolote, illa wajadu tahtahu daman abita, ila walipata chini ya jiwe pande la damu. Hadha waqad bakat lsamawatu walardu daman abitan aidha yauma maktali waladihi lHusain, na siku aliyokufa Husein damu, mbingu ilimlilia kwa damu. Fabakatuhu ljinnu. Alimamu Ridha yaqul, anamwambia Ibnu Shubaib, yabna Shubaib, lakad akhbarani abi an jadde, amenipa habari baba yangu kutoka kwa babu yake, anna samaa bakat daman abitan wa turaban ahmaran yauma qatli lHusain. Baba ameniambia siku walipokufa Husein, mbingu ililia kwa kutoa damu na mchanga ulibadilika kuwa mwekundu. Fabakatuhu ljinnu walinsu maa, mbingu zikamlilia Ali, majini yakamlilia Ali. Wa tuyuru ljawi maa wahshi lbawadi wa bakau lmalau lala dama wa ghada Jibrilu bilwaili yunadi haddamat wallah arkanu lhuda haithu la mundhirun fiha wala hadi. Mbingu zimemlilia, Jibrili amemlilia kwa kusema tahaddamat wallahi arkanu lhuda, nguzo za dini wallahi zimesambaratika. Mtu